Na Goma itajengwa na nani vijana?
Mugunga, quartier situé à une dizaine de kilomètres de la ville de Goma au sud-est, c'est là que l'équipe provinciale de la mobilisation, sensibilisation et recrutement a choisi ce vendredi 12 décembre 2025 pour conférer avec la population locale. Cette stratégie de l'AFC M23 de rapprocher la population de l'autorité provinciale a été saluée par les habitants qui, pour certains, à travers des jeux de questions et réponses, expriment volontairement leurs difficultés socio-économiques, d'autres évoquent dans l'ensemble les développements, avant de saluer les efforts sécuritaires assurés par l'armée et la police révolutionnaire congolaise.
En tout cas stratégie ni ya maana sana kwa sababu ku gouvernement yenyewe tulikuwa tuko nayo nilikuwa kasi hawahi kuona kama sa vile hii stratégie yenye mimi naona ya chama yetu. Mais ni ya mzuri sana kwa wakaaji, na mimi nashangala nilikuwa nadhani tu labda kupatikanake watu, lakini mimi naona vraiment watu nao wanaifurahia sana. Ni stratégie ya mzuri kwa kuhimiza wakaaji, kuwaonesha kama chama yetu haitupililie bakaaji. Na ndio maana kama leo chama yetu inakuwa nafanya hii mradi ya kuonana na bakaaji, ndio pale wakaaji nao wanakuwa na tumaini ya hii chama yenyewe iko kwa wakati ya leo. Bo wa vijana wenyewe wameitiwa kusudi waende mujeshi, baende na sio waende kape, ni jutu hatuna migulu, me tungelunga chama yetu courage, tungebaunga. En tout cas me ju hakuna ginsi, me na sio tungenani. Asante sana.
D'entrée des jeux, Juvenal Nshimirimana, team leader et son équipe lancent ici un appel volontaire aux jeunes qui veulent intégrer l'armée révolutionnaire congolaise.
Kikao hiki cha kusogelea raia ni mwile politiki yetu ya proximité ya kusogelea raia, kujua shida zao. Na unajua serikali ya Kinshasa ilipenda igawanye raia yetu katikati vikundi mbalimbali na kupanda mbegu ya ubaguzi. Tuna wajibu sisi kama serikali ya kufundisha raia kuachana ubaguzi, kuwafundisha kupendana, kuwafundisha le mieux vivre ensemble. Ndio lengo letu, na usiku himiza vijana ambao wanapenda waingie kwenye jeshi letu watumikie nchi yao sous le drapeau.
Le cadre de base, mobilisé à travers le chef de quartier Mbali Boukira, reçoivent ici la congratulation pour le rapprochement avec la population, cette dernière qui participe à la restauration de la paix, la sécurité, à travers la dénonciation objective des malfrats.
Nia ya kikao hii kwa sisi tunasema asante kwa kuwa jimbo letu wa Nord Kivu ambao wameweza kukuja kufundisha raia yetu ya Mugunga hata na kuihimiza kwa mambo fulani fulani, saa vile mambo ya maendeleo. Unajua mambo ya insécurité ayo ishaanza punguka, nawaza ku 80% tuko na amani ndani ya kata letu la Mugunga. Ya kubaki ni kwa ajili ya maendeleo. Nawaza hiyo njo yenyewe tumeweza kuwapigia kwa aksanti, na njo wenyewe wakaaji wetu wa Mugunga wameweza kuomba. Saa vile unaona ufunguaji wa mabarabara, kusema soko iweze anze tumike. Unaona sisi tunakuwa population iko chini kungambo ya pesa, ni kusema tukiweza kupata hii soko inakuwa na activité, nawaza itakuwa jambo la muhimu. Tukishaona wadada zetu, washangazi zetu, wa mama zetu wanatembea, wanachuruza, kama ni vitu yenye aliweza kurangura kwa 10,000 ya kikongomani anafaidika hata 12,000. Unaona, kulingana na sécurité yenye tuko nayo, nawaza raia yetu itaishi vizuri.
À titre de rappel, le quartier Mugunga était jadis connu comme bastion de la sécurité. Aujourd'hui, avec l'AFC M23, la sécurité est vécue. Témoignage des habitants de la place.
Na nani wakaka?